Si ndio? Si anasema si ni wa kabila? William Ruto, ukitaka kuongea na mimi ukuje na translator. The united opposition is strong. It is very strong. And nobody can divide us. But we in DCP now, we are more concerned in building our party. Tujenge chama chetu kwanza. A strong party makes a stronger united opposition. I have seen some people who pretend to be the united opposition, but they are all manner of wheelbarrows trying to advance an argument on social media that if DCP is strong, it weakens the united oppositions. How so? How does a strong DCP weaken united opposition? For united opposition to be strong, you need strong parties within united opposition. So let us not be distracted from building a strong DCP. I have seen some people complaining that I'm selling DCP too much. You want me to sell your party? Unataka nikuje niuze vitu ya duka yako? Mimi siwezi. Chama changu ni gani? That is my party. I don't belong to your party. Wewe kuja Nairobi, kama Riggy G amesema DCP ndio yenye kusema Nairobi, wewe kuja sema yako ndio yenye kuvuma. Then tuone wananchi wataenda kwako ama wataenda DCP. Sell your parties. Most fellows don't even market their party. Their work is to criticize Riggy G for selling DCP. Unataka nikuje niuze chama yako? Wewe kwenda kwa soko, hii ni soko huru. Kuja Nairobi, useme hii yangu ndio yenye kuvuma hapa, si DCP. Wenye Nairobi wataamua. But let nobody try to make me feel that I am committing any political crime by marketing my party, DCP. That is my job. Kutoka asubuhi mpaka jioni mpaka usiku. Sasa ndio kazi yenu pia. Tuuze chama che? Yes. You build your party, come we compete. I don't hold any brief for any party, even if you're united opposition. I hold no brief for anybody. I sell my party and then I work with parties within united opposition. Let me say I am very saddened that William Ruto is killing ODM, and we would want ODM to be a strong political party. Strong political parties are good for our democracy. And let me tell ODM, you will lose every seat here in Nairobi if you follow William Ruto. Kura ya William Ruto Nairobi ni 24,000 only. Ile alikuwa anaringa nayo ilikuwa ya Riggy G, nimehama naye. Kalonzo is not with you. Mtatoa viti wapi? Wewe mtu ya Mathare Oluoch, utatoa kiti wapi? Kura ya Riggy G hapo na ya Kalonzo, umehama umeenda nyumbani. Ati mnafuata William Ruto watu ya ODM. William Ruto amenunua ODM, imeuzwa na Junet na Wanga. Tayari wamechukua deposit. Yeah? Sasa siku Raila alikufa, the day Raila died, Junet used to be with Raila throughout. He never went to collect his body. Alifika airport akajifanya ni mgonjwa, akawachwa akiuza ODM. Hao mabroka wameuza ODM. Sasa ODM people, Narok seat was yours, imeenda na DCP. Kisa East was your seat, imeenda na DCP. Hii Purko ward ilikuwa yenu, imeenda na UDA. Kisa East mlikuwa namba 9. Si ndio? Hii Kariobangi mlikuwa namba 3. Namba 4. Hii ODM imekwi? William Ruto has destroyed ODM and we are very saddened. We are very saddened. And mimi aliniambia nikiwa deputy yake, hii ODM hii nitaimaliza. And it is true. I want to tell what your ODM. Mukikubali ODM iuziwe Ruto na Junet na Wanga, mtakuwa a minority party. You only get a few seats in Luo Nyanza. Sasa Masaini tumefukuza nyinyi huko. Kajiado mumepoteza, Narok muenda, Kakamega hamuna kitu. Nairobi tumemaliza nyinyi. Sasa mko wapi nyinyi watu ya ODM?
But we don't want ODM to die. Sasa tumesikia William Ruto amesema akinunua ODM hataki Sifuna, atamfukuza. Edwin Sifuna, I want to tell you, my brother, you are a good leader. Ukifukuzwa na William Ruto, you are welcome to DCP. Sifuna akuje asikuje? Sifuna is a great senator in Nairobi. And I have no problem with the DCP supporting Sifuna to be the senator of Nairobi. We have no problem. Si ndio? William Ruto amesema hata huyu Babu Owino akinunua ODM akwe. Babu Owino ukifukuzwa na William Ruto, this is your home. Kuja, kuja nyumbani. Si ndio? And DCP is a party for Kenyans, patriots. Great leaders like Sifuna has space hapa. And if you feel uncomfortable in DCP, Babu and Sifuna, come to Wiper, our partner, no problem. But nyinyi watu ya ODM mkifuata William Ruto hapa Nairobi, hakuna hata kiti hata moja mtapata, because kura ya William Ruto ni 24,000. Iko inakona hapa Lang'ata. Sasa nyinyi mnajua Kalonzo ndio amekuwa akisaidia nyinyi. Sasa mnafuata Ruto. Ruto hana chochote Nairobi. Yeah? Lang'ata tutashinda. Yeah. Tutashinda. Yes. Tutaangalia. And I am clear in my mind. Where Wiper is strong, we support Wiper. True or false? Where DAP Kenya is strong, we support them. True or false? Where DCP is strong, they support us. Si ndio? Na hizi viti ni ya kila jamii katika Nairobi. Katika governor, senator, women rep, tutaangalia vile tutachanganya watu ya Kenya so that we have the face of Kenya in Nairobi. That is the way. But I want to assure you, we have looked at Nairobi and past performances and regional alignments. Nairobi ni ya united opposition 100%. So you newspapers don't twist. Ati Riggy G anataka Wakikuyu wachukue Nairobi. Don't. Just be professional and be fair people. And you must know that also you have a responsibility to be truthful. Don't twist narratives. You know? Niambie ODM nyinyi, mimi tumejipanga vizuri. UDA 60% ya UDA tumechukua kama DCP, si ndio? Sasa nataka tunyemelee area za ODM. Si ndio? Si Narok tumechukua? Si tumechukua Kakamega? Tumechukua Nairobi? Tuendelee tusiendelee? Sasa hii Nyanza ndio iko kibarua kidogo. Lakini all these other ODM zones vile wameenda kwa Kasongo, you know ODM without Abagusii, without Mulembe Nation, they are dead. You know huyu Raila alikuwa anasaidiwa na Wakisii, Waluhya na Wakamba. Wote wamehama, wako United Opposition. Sasa wamebaki wachache ndio wanasaidia William Ruto, and not all of them, just a few. But I want to ask the great patriots, James Orengo, Anyang' Nyong'o, please don't allow William Ruto to kill ODM. ODM is Raila Odinga's great legacy. Na msidanganywe, nilisikia Oburu akisema ati wanangojea NADCO report ikuwe implemented. Is a lie. William Ruto aniambia hiyo kitu ya NADCO hakuna pahali itaenda. Wewe mzee Oburu, tell William Ruto, if he is sincere, he wants to implement NADCO, the way he removed from office within 2 weeks, atafute pesa, aite wabunge, awapatie na waseneta wapitishe NADCO within 2 weeks. It will not happen. It's a lie. The 10-point agenda, full implementation of NADCO report, it will not happen. Inclusivity in governance, wapi? Project and strengthen devolution, hakuna. Economic investment in the youth, wapi? Nimesikia William Ruto akikemea vijana wetu na kuwatukana. Oh, these young people, they are cowards. They don't want to marry girls. Oh, they are fearing girls. Why can't they marry? These boys cannot marry because they have nowhere to take the girls. How do our young people marry a girl and he has no salary, he has no job, he has no home to take the girl? I think our young people are very responsible.
For saying, I cannot take somebody's daughter to nowhere. How do you marry a young girl and you have no food to feed the young girl? So William Ruto, kama unataka hawa vijana wetu waoe, wapatie kazi. Tengeneza uchumi. Hii vijana wako tayari kuoa, lakini unataka waoe wasichana wapeleke wapi? I think our young people are very responsible. How do you take somebody's daughter and you have no salary? Huna hata cubicle ile ya 10 by 10 ya kumpeleka. Huna pesa ya kumnunulia nguo. Mkipata mtoto huna pesa, SHA is not working. Linda Mama ilikufa. So William Ruto, stop abusing our young people and laughing at them. You are the reason why they are not marrying. Wewe ndio umezuia vijana wetu kuoa. Umewanyanyasa, wengine umewaua, wengine umesema wapigwe risasi kwa mguu. Sasa ukiwapiga risasi kwa mguu wataoa namna gani? Eh? Hii Kasongo ni bure. Eh? Yeye anataka, anasema watoto wapigwe risasi kwa mguu, alafu anawaambia wakaoe. Wataoa namna gani kama wamepigwa risasi kwa mguu? Nyinyi watu wa magazeti, muulize hiyo Kasongo kuliko kueneza uvumi. How does he expect these young boys to marry? They have no capacity to start a family. They are jobless, they are helpless, they are intimidated, they are harassed. In fact, those young people are responsible. I think that is wisdom. How do you start a family when you have no capacity? Mimi nataka kuambia vijana msijali. Nikiunda serikali nitalainisha mambo within 1 year muoe nyote. DCP oye! Vijana wae wasioe. Wasaidiwe wasaidiwe. Wapate kazi wasipate. You know how, you know William Ruto, and you tell Kenyans you want to make Kenya a first world country. How can a country be first world when goons are a unit within the National Police Service? How? A country run by goons. And you know, I have seen police saying ati watashitaki vijana hapa Nairobi. PS Raymond Omolo ndio alipanga hiyo fujo ya Kariobangi wakiwa na ma MCA ya ODM. Sasa nimeona wamekamata hao vijana hapa Wajaluo wapeleke hao kotini. Why are you not arresting the MCAs and the PS internal security? Siku tulipigwa airport, Murkomen ndiye alitoa pesa ya goons. I saw him yesterday. We cannot allow goonism in Kenya. Murkomen, it is during your reign as CS Interior that goons have become part and parcel of the National Police Service. You should be ashamed of yourself. Saa unavaa ya bei kali na viatu, lakini wewe ni ovyo. Eh? It is during your reign as CS Interior that police have been escorting goons to rain terror on the people of Kenya. It is during your reign as CS Interior that police and goons work hand in hand. Hii vita ya Narok, Murkomen was coordinating with Betty Maina on how goons will beat the Maasais and the Kikuyu people. And then Murkomen anasimama kusema ati we shall deal with the goons. You think Kenyans are fools? Pale katika safe house yako Lavington is where you paid people when I was coming from the US. Is where you gave 3 million for mobilizing goons. I am asking IG, watu walitupiga Mwiki. It is William Ruto who called the deputy IG na kusema polisi waondoke ndio tupigwe. And then Ruto is pretending that he is fighting goons. He is goon number one. He is a chief goon in this country. Ndio? Ni goon si goon. But let me assure you before I wind up. Let me give you comfort. I know you feel intimidated by use of goons and police in the by-elections. It is not possible during the general election. All goons will be their constituencies. Si ndio? Si wananchi watadili nazo? And there will be no policemen to back them. Police are never enough to man a general election. They must get help from KWS and KFS to get at least 2 policemen in every polling station. There will be no policemen to back the goons. So the people of Kenya will deal with the goons And arrest them and take them to the police station. And luckily, let me also inform you, in the last 6 months of the campaign, the police will be on our side because they are part and parcel of the Kenyan nation.